Wa majeshi anasema Iran itatoa jibu kali la kusagasaga zaidi kwa uchokozi wowote mpya wa maadui. Iran ambayo imejinasibu kwamba wakati huu ipo kikamilifu na imejiandaa kwa majeshi yake yote, imesema si wakati wa mataifa ya Magharibi wala nchi ya Israel kuleta utani na kufanya mashambulizi kama ilivyofanya mwezi Juni. Mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Meja Jenerali Amir Hatami amesisitiza kuwa vikosi vya ulinzi vimejiweka tayari kutoa jibu kwa uvamizi ambao ni wa kusagasaga zaidi kuliko lile lililoonekana wakati wa uchokozi uliofanywa na utawala wa Israel pamoja na Marekani dhidi ya taifa hilo. Wairan wanadai wakati huu wana makombora mengine mazito zaidi tofauti na yale ambayo yalitumika. Wanadai wana kombora lenye uwezo wa kuifikia Marekani na mataifa ya Ulaya na kwamba wanaweza kufanya mashambulizi wakati wowote, na wanadai kujipanga zaidi tofauti na wakati uliopita. Jenerali Hatami amesema hayo katika ujumbe aliotuma kwa waziri wa ulinzi Brigedia Jenerali Aziz Nasirzadeh kwa mnasaba kuadhimisha siku ya taifa ya masuala ya ulinzi. Mkuu wa majeshi wa Iran amesema maendeleo iliyopata Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika sekta ya ulinzi yalifikia kilele katika vita vya kulazimishwa vilivyoanzishwa na Iraq kuanzia miaka 1980 hadi 88 na wakati wa uvamizi wa mwezi Juni mwaka huu uliofanywa na utawala wa Israel na Marekani na kufanya ulimwengu utambue jinsi taifa hilo linavyoweza kusimama kwa kutegemea nguvu za watu wake na uwezo wake wa kiulinzi unaotokana na utaalamu wa ndani ya nchi hiyo. Jenerali Hatami amebainisha katika ujumbe wake kwamba vita vya siku 12 vilithibitisha kwamba stratejia ya umoja na mshikamano wa kitaifa chini ya miongozo ya busara ya kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei, kujitolea mhanga kwa vikosi vya ulinzi na muhimu zaidi wapiganaji wa ndani wa Iran kuwa macho pamoja na wananchi na ushirikiano waliopata walipelekea nchi yetu kupata ushindi dhidi ya muungano mchafu wa wafanya maovu kuzima malengo mabaya ya maadui. Sehemu nyingine katika ujumbe wake, mkuu huyo wa majeshi ya Iran amesema leo hii pia vijana wanaheshimika kwa taifa katika jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wako tayari kama ilivyokuwa huko nyuma kumwadhibu mhalifu yoyote kwa nguvu na azma thabiti na kutoa jibu kali la kusagasaga zaidi na la kumjutisha. Jenerali Hatami ameienzi pia kumbukumbu ya mashahidi wa uchokozi uliofanywa na utawala wa Israel na mshirika wake Marekani na kupongeza juhudi za viongozi wa kijeshi pamoja na wote waliojitolea nafsi zao wakiwemo wataalamu, wanasayansi na wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi. Mkuu huyo wa majeshi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameelezea pia utayari wa majeshi na kupiga hatua kubwa zaidi kwa kutumia uwezo wa kitaifa ili kufikia kilele cha ustawi na nguvu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utakuwa ukijua mengi yanayojiri katika ulimwengu.